Nguvu ya Omega, mtazamaji wa Haleluya TV, mahali popote pale ambapo unatutazama hivi sasa. Ni matumaini yangu kwamba hujambo na uko salama kabisa, na ninaposema nguvu ya Omega basi wewe unaitikia ni Yesu Kristo. Yawezekana pia unatazama Haleluya TV, pengine ziko sababu za kiafya, ziko sababu za kiuchumi zinakufanya haujisikii vizuri. Nataka nikwambie kwamba bado lipo tumaini, kwamba ukimtumaini Mungu na kumtegemea yote yanawezekana. Kwa usiogope kwa hali ulionayo, amini ya kwamba maisha yako yanaweza kubadilika muda wote, kipindi tu unapomwamini Mungu kwamba ni Mwokozi wa maisha yako. Sio kwa ajili ya wokovu peke yake, bali hata kwa ajili ya miliki zetu, yote yanawezekana ukiamini. Jina langu ni Esther Ignas, niko mahali hapa nazungumza na wewe, lakini leo siko peke yangu, niko na mgeni ambaye hapo baadaye atajitambulisha upate kufahamu yeye ni nani, lakini pia tuko pamoja sambamba kwa ajili ya kukuelezea ama kuzungumzia siku njema ambayo tunaisubiri hivi karibuni, siku ya Ijumaa, siku ambayo tutakuwa tuna mkesha wa Rehoboth. Unaweza kujiuliza kwamba mkesha huu una nini juu ya maisha yangu. Nataka nikwambie kwamba unaposikia tu jina Rehoboth, manake kwa namna nyingine ama tafsiri ni kwamba Mungu amenifanyia nafasi au Mungu atakufanyia nafasi. Kwa naamini wakati ambao unasubiri siku ya Ijumaa ya Mungu kukufanyia wewe unaitazama nafasi, hata mimi atakuwa amekwisha kunifanyia nafasi, na tutakutana tukimshukuru Mungu kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Ni mkesha ambao tumetangaza muda mrefu sana, lakini pia ni mkesha wenye neema mbalimbali kwa yale ambayo Mungu amekwisha kutenda na yale ambayo atatenda siku ile ile. Na nataka nikukumbushe kwamba huu mkesha una ratiba nyingi mno, lakini miongoni mwa hizo ratiba mojawapo tunayoisubiria ni pamoja na kupita njia ambayo baba yetu Nabii SS Rolinga amekuwa akipita pindi anapokuja madhabahuni kuhubiri ama kuzungumza na Mungu chochote kile ambacho Mungu amemwagiza kwetu sisi wana wa Omega na hata wa Tanzania kwa ujumla. Kwa tuna imani kwamba tutakapopita kwenye ile njia ambayo mtumishi wa Mungu anapata ujumbe kutoka kwa Mungu, basi na sisi changamoto zetu zitakuwa ni mwisho. Hiyo ni siku ya Ijumaa, lakini sio siku ya Ijumaa tu. Leo niko na mgeni kama ambavyo nimekuambia hapo awali, ambaye anajitambulisha sasa hivi. Karibu na niseme nguvu ya Omega.
Yesu Kristo.
Mbona kinyonge?
Ni Yesu Kristo.
Yes, namna hiyo, kwa sababu tunazo nguvu nasi sote ni vijana.
Yes.
Karibu sana katika madhabahu takatifu ya Omega. Karibu sana Haleluya TV.
Asante.
Nabarikiwa sana kuwa pamoja na wewe.
Amina, nimefurahi kusikia hivyo.
Yes, nimetoka kusema mimi naitwa Esther Ignas. Wewe je?
Aha, kwa majina mimi naitwa Joyce Chidodo.
Ndio.
Ndiyo.
Chidodo. Haitoshi. Kwa mfano nitegemea utatuambia unaitwa Joyce Chidodo, umetokea wapi? Yes.
Naitwa Joyce Chidodo. Natokea Dodoma, lakini pia ninaishi Dar es Salaam. Yeah, mfanya biashara na mwanafunzi, yani vyote vyote mimi humo humo.
Vyote vyote.
Yes.
Unaposikia vyote vyote ujue kabisa kwamba lazima kuna mali siri nyingi sana zimejificha mahali hapa. Ukimtazama ni binti mrembo, ni binti ambaye bado umri wake ni mdogo, lakini ana mambo makubwa. Amewezaje? Ndio hicho ambacho tunaenda kushirikiana sasa, mimi pamoja na wewe unayetazama Haleluya TV, kufahamu yeye amewezaje, na tujiulize pia sisi tunashindwaje, na imani pia atatupa majibu ya kwamba sisi tufanyeje kama ambavyo naye amefanya au zaidi ya vile ambavyo amefanya, na sisi tunaweza kutoka pale ambapo ametoka. Amesema ni mwanafunzi, ni mfanyabiashara, vyote vyote. Sasa tuje tubezi kwenye biashara.
Ndiyo.
Unajishughulisha na biashara gani?
Mimi ni mama ntilie, lakini sio mama ntilie wa mama ntilie for all nations.
Oh, kwa maanake wa kisasa au wa kimataifa.
Yes, mama ntilie wa kisasa. Ndiyo. Wa kimataifa, yes.
Yes. Tuna imani kwamba vile ambavyo Mungu amekubariki sio vya kitoto.
Na tulitoka huko pia, huko huko kwa kudogo kudogo huko, watu 10, watu 5, tumetokea huko pia.
Yes. Ulivyosema umetoka huku ukanifanya niwe na picha. Hivyo wakati tunaanza ulianza na watu wangapi Chido?
I remember back in the days, nilianzaga sio na watu 10 hivi, yani saa zingine 5, saa zingine 6, and of course ni boda boda, like napika nyumbani and then nafunga, natembeza lile deli. Hivyo mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 7 napita kwa boda boda wale na bajaji hivyo, narudi nyumbani.
Oh.
Yes.
Huo ndio ulikuwa mwanzo. Kwa hiyo haukuwa na ofisi pengine kwamba labda tutaenda ngaa Chidodo.
No, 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 no. Hapana. Hapana, nilikuwa ni nyumbani and nilianzia hapa hapa tu Omega, yani the idea came wakati niko hapa, nimekuja kusali ile kanisa. Ilikuwa ni mwezi wa 9.
Na nilikuta neno la kwamba toka uanze. Back at that time nilikuwa nimesimama masomo ya chuo. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa kama miaka miwili mitatu hivi sijaenda chuo, nilikuwa nasomea medicine. So ule muda wote kukaa yani nyumbani like huna cha kufanya, unalala unaamka, nikaona hapana. So ila katika kupita pita kwenye makanisa it happened, nikaja Omega. Ndo from there nikapata hilo wazo la kutoka, nilipokutana na hilo neno siku hiyo, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kwa kweli nikalichukua hilo neno nikalifanya la kwangu, kwa sababu nilikuja kipindi ambacho it was my lowest time. Yaani ni kipindi ambacho kwa kibaya sana kwenye maisha yangu.
Na moyo wako ulikuwa umekata tamaa.
Moyo umekata tamaa, yaani mambo hayaendi, ni mapicha picha tu hivi. Ndio nilipofika hiyo siku nikakutana na hilo neno, kwa kweli lilinibariki, nililia sana, alafu nikalichukua kama la kwangu. Nimefika nyumbani ile usiku nikakaa, nikaanza, huwaga napenda kutafakari. Yaani baada ya ibada najaribu kujiuliza, okay, ibada imepita lakini my portion kwenye hii ibada ilikuwa ni kitu gani, umeona? Kwa hiyo ndo nikatoka na hilo neno, nikaanza kuwaza, nikasema okay, nyumbani nikipiga watu wanafurahia chakula, ngoja mbu nione kama hii nitaweza. Kwa hiyo wanachuo sijui nini usichana uslay queen nikaweka pembeni, kwa sababu I had a goal na still bado nina hiyo ndoto nataka kufikia. Kwa hiyo nikasema okay, nitaanza. Ni nyumbani tu, masufuria nyumbani hapo na nini, ninahitaji kitu gani? Nikasema okay, watu hawezi kunifuata, sina fedha, sina nini. So what I can do ni kuwapelekea. So the first thing I can do ni kwamba niwe na package. Okay fine, package ni bei ndogo tu, 7,000, 5,000, unachagua. Vijiko vile vya package vinakaa 50, 1,500. That I can manage. Kwa hiyo ndo nikaanzia hapo, nikapika chakula changu siku hiyo. Siku ya kwanza nikapeleka kwa bodaboda na bajaji, nikaambia leo ni bure, ila kuanzia kesho mniungishe. Umeona?
Oh, kumbe ulipika ukasave for free.
Nika save for free almost like 20 plates. Then the next day sasa ndo nikaanza saa 6 kamili. Nikamwambia tu jitahidi tu saa 6 kamili huo umeshafika hapa. Nikamwambia sawa, hamna tatizo. Ndo nikaanzia hapo.
Mtazamaji wa Haleluya TV, safari moja huanzisha safari nyingine. Yeye alianza namna hiyo kuwa mama ntilie akiwa hana ofisi, lakini pia ni baada ya mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga baba yetu kufundisha kwamba nenda uanze. Kwa lile jambo likawa kwake, mimi nawezaje kuanza? Naanza na nini? Lakini akakumbuka kama ambavyo Mungu alimuuliza Musa, una nini mkononi?
Yeah.
Musa akasema nina fimbo, na Mungu akatumia fimbo ile, wana wa Israeli wakavuka salama. Basi na Chido akakumbuka nina fimbo ya kupika chakula na watu wakakifurahia, hebu nianze nione vile ambavyo itakuwaje.
Yeah. Ndiyo.
Sasa akafanya hivyo. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho ametufundisha sisi tunaotazama Haleluya TV kwamba wakati mwingine tunahitaji kujitolea katika vile vitu ambavyo tunavifanya ili kuweza kuwapata watu. Hiyo ni mbinu ambayo nimeipata kibiashara kwamba sasa siku nikianza na nikajaribu kuwaza labda pengine mimi napenda kuuza nguo, kwa hiyo nitalazimika kuwavalisha watu kadhaa bure ndio niwaambie tena nauza nguo, sijui. Na wewe kuna kitu nakipenda, huenda hii ni mbinu ya Chido, na wewe Mungu anaweza kukupa mbinu nyingine. Kuna vitu vingine hatufanyi kwa akili zetu bali kwa ushauri wa Roho Mtakatifu. Kwa ukimsikiliza Roho Mtakatifu atakupa formula namna gani uende. Ikiwa ni wakati wako wa kutoka na kwenda, basi Mungu atakupa mbinu zitakazokuwezesha wewe kutoka na uende. Kumbuka kwamba tunaendea mkesha wa Rehoboth ambao tuna imani kwamba yenda huu ule mtu wakati ambao tumeusubiri sana kwa hamu wa kutoka tukaenda, wa kufanyiwa nafasi ukawa umefika, na sisi tukaanza na mambo mengine tofauti kabisa na Chido, au Chido akawa role model, hawezi kujua. Chido, kuna watu wengi ambao wanajiuliza ni hivi, umekuwa ni mwanafunzi, umekuwa ni mama ntilie, lakini pia mbali na mama ntilie umefanya biashara mbalimbali. Mimi nafahamu, lakini mtazamaji hafahamu. Hebu jaribu kutupitisha kwa haraka haraka kwa biashara ambayo sasa baada ya kufanya mama ntilie, ni biashara gani nyingine ambayo umeongeza au bado unafanya mama ntilie peke yake? Hali ikoje kwa sasa?
So far mimi kitu changu ni hicho, ni chochote kinachohusiana na chakula mimi ninafanya, umeona. Na namshukuru Mungu, kila kitu ni hatua. Baba huwaga anatufundisha kwamba process, amini process. Yani usitake tu kuanza kwa ukubwa. Wapo ndio wenye uwezo, wazazi wao wana uwezo, wanaweza kaanza kwa ukubwa, lakini wakina sisi tunaanza hatua kwa hatua. Na uzuri Mungu wetu ni Mungu anayetuchukua utukufu hadi nini?
Yes, hadi utukufu.
Utukufu. So kwenye kuanza kule 10 una stick. Kitu kikubwa sana ni kustick na kile kitu kwamba mimi naamini hichi kinanitoa.
Na unaenda mbele za Mungu, Mungu Bwana, mimi nina hichi ambacho what I can do for now it's this. Kwa hiyo ninaamini katika hili na ninakushikilia wewe Mungu na sitokata tamaa. Kuwa na discipline na nidhamu ya kufanya kitu kile kile kwa kurudia, kwa kurudia, kwa kurudia. Biblia inasema ombeni bila kukoma, lakini naamini pia katika kufanya kitu kirudie, kirudie, yani wazungu wanasema keep fail, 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 lakini mpaka umeweza. Aliyetengeneza balbu inasemekana alijaribu karibia mara 1000. Mara 1000 ndio ikaja kufanikiwa, balbu zinazoziona leo zikawaka. Kwa hiyo ile discipline ya kufanya kitu kile kile pasipo kukata tamaa, unapata changamoto unarudia, unapata changamoto unarudia, ndivyo mimi ambavyo ilikuwa. Kwa hiyo nikaanza watu 10, baadaye Mungu akaniinua, nikapata watu, rafiki naye akawa anapenda hivyo chakula, lakini ilikuwa ni kama tenda ya chuo. Ilikuwa ina watu 200. Of course kitu kilikuwa ni cha kwake, lakini mimi nikajitoa kwa sababu aliniamini mimi kwamba wewe unaweza mambo ya kupika na operations zote. Na sijasomea, it just happened tu, imekuwa hobby. Nikamwambia yes, ninaweza nikakusaidia. Kwa hiyo mimi nilijitoa kwa ajili yake, na wakati najitoa kwa ajili yake nikamwambia Mungu, na mimi someday later nipe cha kwangu. Na kweli wanasema Mungu sio Asmani.
Yes.
Baada kama miezi 6 7 Mungu akanipatia cha kwangu, nikapata na mimi tenda ya kwangu ya uzabuni kwa kupitia reference.
Eh. Wow.
Yani ni kama huyu niliyemsaidia ilikuwa kama najitengenezea CV ya mimi kupata kitu cha kwangu.
Mm. Yeah.
Na ndipo nilipopata hiyo tenda, kuna chuo hivyo, Mungu akaniinua ni kutoka kwenye mamia akanipeleka kwenye maelfu tuseme.
Mhm.
Yes.
Wow.
Maelfu ya nini tuseme ya wateja ambao ni wanafunzi of course.
Yeah.
Na ndo nikaishi humo almost kama mwaka, umeona, kwenye hiyo tenda. Na ndo nilipomaliza hapo sasa, Mungu akaniinulia kitu kingine tena. Hii sasa biashara ambayo ni mpya ambayo ndo Mungu ameniinulia.
Wakati ambao unasema Mungu amekuinulia biashara nyingine, umenikumbusha kuhusiana na habari ya Isaka. Alichimba kisima cha kwanza, akachimba cha pili, mpaka cha tatu ndo kilikuja kuitwa Rehoboth, kwa maana Mungu amemfanyia nafasi.
Ni kweli.
Kwa hiyo katika harakati za kujitafuta tunagundua kwamba ziko nafasi mbalimbali au michakato tofauti tofauti ambayo tunaipitia mpaka pale unajipata una stick sasa mahali pamoja kwamba hapa ndipo nitakapokaa na mafanikio yangu yatatokana na chanzo hiki cha mapato.
Nafasi.
Kwa alianza akiwa mantilie wa watu 10, wakaongezeka, akapata tenda, akafika mbali na sasa hivi ana biashara nyingine mpya ambayo sasa biashara hiyo mpya pengine tunaenda kufahamu sasa anafanya biashara gani na hii biashara mpya imetokana na nini? Karibu Chidodo.
Okay, as usual, Omega ndo kila kitu sisi wengine.
Mm.
Yaani sijui tungekuwa wapi kama tusinge. Yaani kuna vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yangu natamanigi ningejua Omega long before hata kuliko sasa hivi.
Mm.
Yamkini visingepotea au watu ambao nawafahamu wasingepotea au tusingewapoteza kama ningelifahamu hili kanisa tangu mwanzo. Kwa kuna mengi ambayo kimsingi nimefaidika nayo, yani sijui nisemeje.
Mm.
Yani kuna namna, yani I feel like kuwa connected na hili kanisa. Sasa kama kawaida yetu, kawaida yangu yeah, tuna maombi haya ya siku 21, yes.
Ya siku 21. Mm.
So it was mwaka jana tulikuja kama kawaida kwenye yale maombi ya siku 21.
Mm.
Sasa wakati baba alitangaza ya siku 21, then ikawa 7 kavu, alafu zikaja 12 za kumaliza.
Mm.
Nilijitahidi kuwa mwaminifu siku zote nilikuwepo. Kwa tunashinda madhabahuni, tunalala usiku. Yaani almost mwezi nani tuko hapa, tumeacha shughuli zetu lakini tuko hapa kutafuta nini uso wa Mungu, kwa sababu baba alisema mwezi Januari ile na nini ni ya Bwana, yani jitoe Januari, yani kama ukiweza kufunga mambo yako umpe Bwana muda wako, utaona namna atakavyokunini.
Mm. Uso wa Mungu. Mm.
Kwa hiyo nilivyotoka sasa kwenye haya maombi, kuna kitu niliandika.
Mm.
Baba, tunaandikaga yale maombi ambayo mtumishi anatuambia tuandike mahitaji yale kwenye zile bahasha zetu, zile kadi sorry. Kwa hiyo nikaandika, na moja wapo ilikuwa ni kwamba Mungu nipe kitu kingine. Mimi napenda magari, kwa hiyo nipe kitu ambacho kinahusiana na magari. Ijapokuwa fedha zangu sio nyingi hivyo, lakini naamini katika we Mungu.
Okay.
Fedha na dhahabu ni za kwako. Mimi kikubwa tu ni kuwa na idea.
Mm.
Fedha itapatikanaje au hicho kitu kitakuwa executed how, it's really up to you God. Kwa nikaandika, kuna kitu nilikiandika kwenye A4 ya karatasi, ilikuwa ni ya kijani.
Mm.
Nilivyomaliza kuandika ile siku, yale maombi ya siku 21 usiku yale, kuna maombi yale usiku wa manane.
Mm.
Baba alivyomaliza pale kuomba, Nikamvizia.
Na we ni mwepesi kuvizia.
Alikuwa amekaa pale kwenye ile madhabahu ya kijani pale anaandika sijui ni kitu gani mwenyewe, tumeshamaliza kipindi yale maombi ya saa 8 sasa.
Eh. Mm.
Nikamwomba, nikamwambia baba samahani, nikafika pale nikapiga magoti, nikampa ile karatasi, nikamwambia naomba uandike chochote tu kwenye hii karatasi. Akasema ah, yes.
Hivi Chido, ngoja kidogo, wakati unamwambia baba aandike chochote, ulikuwa unategemea kama ataandika kitu gani kibinadamu? Yani kuna ile kwamba nampelekea baba yangu karatasi, baba yangu wa kiroho, natamani aandike chochote. Ni kitu gani kwa haraka haraka kilikuja kichwani mwako?
Kiukweli sikuwa na idea ni ataandika nini, ila tu nilitaka aandike chochote, yani chochote, yani imradi tu mkono wake upite pale. In fact nilimwambia baba naomba usaini. Yani okay, nilikuwa nimekaa pale madhabahuni nikasikia kuandika hicho kitu.
Okay.
Nilivyoandika ni kama kamkataba na mimi na Mungu.
Mm.
Sasa mkataba wote lazima kuwa kuna mwanasheria. Kwa hiyo nikasema hapa mwanasheria aliyopo ni baba.
Mm. Yes.
Kwa sasa nikabidi nimtafute mwanasheria wangu. Yuko wapi mwanasheria yule pale?
Yule pale.
Basi sasa nikaenda pale nikafika mwanasheria wangu wa kiroho, maana Mungu hapa mimi na Mungu hatuwezi kuelewana kama wewe hujaidhinisha.
Ah. Ehe.
Kwa hiyo inabidi wa authorize mambo hapa mimi nifanyiwe wepesi.
Mm. Yes.
Kwa baba akasema, ah, nasainije kitu ambacho sikijui? Kama nasaini kufa. Nikamwambia hapana, siwezi kufanya hivyo.
Huwezi kuja kuomba kufa kanisani.
Yes, kwa hiyo ndo akaomba kuona ile kitu, akaenda akarudi kwenye kiti akakaa. Kasoma we. Mimi nimekaa pale chini namsikilizia tu nisikia na anataka kusema nini. Maana sikutaka asome, maana labda angecheka au unajua kuna ndoto tunaandika, mtu akisoma ndoto za mwingine, wewe utayaweza haya?
Mm. Mm. Utaweza.
Naambia ah, ndo mimi nataka. Kwa hiyo alipomaliza kusoma akatabasamu, akasaini, akaandika.
Eh. Mhm.
Alichoandika ni kwamba Mungu mfanikishe huyu binti katika mambo yake yote anayokuomba. Alafu chini pale akaandika SS Rolinga, akatia sahihi yake.
Wow.
Ilikuwa ni tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2023.
23.
Yes. Akanirudishia karatasi yangu, nikamshukuru, nikasema asante. Nikaomba pale, nikapiga magoti, nikaomba sana, nikafurahi, nilifurahi. Yaani maombi ya kufurahi tu hivyo basi.
Mm. Wow.
Basi siku ikaisha, usiku ikaisha, kwa kucha asubuhi.
Ah! Mtazamaji wa Haleluya TV, mambo ni mengi, lakini mambo haya bwana hayachoshi. Yanazidi kuwa matamu masikioni mwangu na naimani hata kwako pia yanazidi kuwa matamu. Kumbe kuna wakati tunahitaji mwanasheria baina ya makubaliano yetu sisi na Mungu. Na mwanasheria inategemea wewe unamwamini baba yako wa kiroho kiasi cha kumfanya mwanasheria wa mikakati wa mipango yako. Chido alifanya hivyo na by the way baada ya hapo alifurahi, na nina imani Chido kuna namna ambavyo uliongezeka kiimani.
Yeah, kweli kabisa.
Lile tabasamu la baba ulilichukuliaje?
Niliona labda unajua wazungu wanasema there are some people who have silly, silly thoughts.
Eh.
Yani kuna mawazo fulani kama
Mm.
yanakuja kama yanakataa, yani kama yani hivi wewe wa kuyafanya haya mambo kweli una uhakika unaweza?
Yes.
Lakini sio mimi ninayefanya, anayefanya ni Mungu.
Mm.
Kazi yangu mimi ni kuamini, si ndio? Kwamba Bwana Mungu, mimi nataka ndege, itapatikanaje?
Mhm.
I will sifahamu, ila ninaweza yote katika wewe, sio katika mimi, katika wewe Mungu.
Yes.
So long as ni katika wewe na wewe Mungu ni mkubwa, yani umeweza kuumba mbingu na nini, nitashindwa kidogo na wewe kuomba?
Sio kweli.
Hapana. Kwa hiyo utaniwezesha.
Wow.
Kwa hiyo we have to dream big. Yaani kazi yetu sisi ni kufikiria ni zaidi na zaidi, kwa sababu tunapofikiria, tunapoishia, wanasema fikra za Mungu ni zinapoanzia.
Ndipo zinapoanzia na kuendelea.
Sasa kama mimi yetu akili zangu zinawaza labda ndege. Sasa Mungu atakuwa anawaza nini kama mimi nawaza ndege? Hebu imagine.
Mm. Maanake ni zaidi ya ndege.
Ni zaidi ya Yesu, umeona? Kwa hiyo usijilimit katika kufikiri. So long as tu kufikiri kwako kuna mlingana Mungu au kuna mtizama Mungu.
Mm. Amina. Usijilimiti kwenye kufikiri kwa sababu tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Sasa tuendelee pale ambapo tulikuwa tumefikia. Baada ya kuwa umepata ile signature ya baba, umepata kuamini kwamba hiki ambacho kinakwenda kutendeka ni kikubwa sana. Kwanza nilikuwa natamani kufahamu kwenye ule mkataba baina yako wewe na Mungu, alafu na mwanasheria ambaye ni baba yetu Nabii SS Rolinga. Uliingia mkataba gani na Mungu?
Nitasema tu hilo moja ambalo ndo Mungu amelifanya sasa, na lilikuwa la kwanza.
Yes. Yeah. Ah, okay.
Yes.
Kumbe yako zaidi la ile la kwanza.
Yalikuwa matatu, manne.
Oh.
Kuna matatu afu kuna hilo kubwa ambalo ndo bado naendelea kumshikilia Mungu.
Hey. Yeah, okay.
Lakini ile baba alisema ukiandika namba 1 ndivyo Mungu anaenda kwa utaratibu. Mungu hawezi kujibu namba 3 kabla hajaanza kujibu namba 1.
Ah, okay. Kwa alianza namba 1, namba 2 na mimi naanza kuona.
Kwa hiyo Mungu ameanza kujibu la kwanza.
Yes.
Yes, ndivyo ilivyokuwa.
Mhm. Sasa lile la kwanza lilikuwa ni lipi?
Okay, nilimwambia Mungu kwa sababu nilikuwa nimeshamaliza mkataba ambao nilikuwa nafanya huku Umeona, huku kwenye mapishi na nini na vyuo.
Mm. Kwenye mapishi.
Sasa nilikuwa napata changamoto. Changamoto ni kwamba ni siwezi kutoka. Yaani ni kama ninafanya kazi lakini nimebanwa.
Mm.
Yaani wale watu ambao nimesaini nao mkataba wananibana, nakosa uhuru. Na ni Dodoma, saa zingine nakosa uhuru wa kuja yani hata Jumapili kuhudhuria ibada na nini.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa inaniwia ugumu. Na mimi nilikuwa nataka yani kuwa na yani urahisi.
Mm. Uhuru wa kuabudu.
Na nakumbuka kuna kipindi nishawahi kuonana na baba, nikamuelezea hiyo scenario, akaniambia wewe mbona Mungu ameshakubariki, yani wewe muamini Mungu tu na unaweza ukafanya kwa ukubwa. Yani hapo tu ni mwanzo. Yani hapo ulipoanzia tuseme iko chuo ulichoanzia ni mwanzo.
Mm.
Kuna kwa ukubwa zaidi Mungu atakwenda kufanya, na ndicho ninachoamini Mungu atakwenda kufanya siku za usoni.
Wow.
Umeona?
Mhm.
Kwa mbadala sasa, yani mbadala ni wakati napumzika kwanza kwenye mapishi, mbadala wake sasa ni nini?
Ni nini?
Kwa hiyo nilikuwa kuna kiasi cha fedha niko nacho na nikategemea kwamba nianzishe biashara mpya ya gari. Lakini sasa biashara ya gari kidogo lazima uwe na mfuko, umeona.
Mm.
Unakuta tu labda ukinunua mtu kwa mtu gari labda ni milioni 40, 50.
Ambalo ni used.
Ehe, umeona.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa
Hapo kwenye mimi sasa.
sikuwa hata na hiyo nusu ambayo at least unaweza ukalipa ili uweze kuendelea sasa, wa kuamini kukupa hiyo gari afu hiyo nusu nyingine umalizie.
Mm.
Kwa katika ule mkataba ambao nilimwambia baba hebu saini hapa, ilikuwa ni Mungu anipe kibali. Ainuke tu mtu sijui mimi, yani tu hao wanaohusiana na magari wapatikane, yani apatikane mmoja ambaye ataweza kunipa, yani amini tu, yani tu tufanye aamini kwamba sitomdhulumu wala sitofanya chochote.
Mm.
Wanipe lile gari, mimi nifanye shughuli zangu, hela yao wanaonidai tupangiane muda, nitamaliza ni within huo muda ambao tutapangiana. Kazi ilikuwa rahisi. Na shemeji yangu ambaye ni dereva magari nikamuelezea hii scenario, akasema hiyo ya kwako kali ndogo wangu.
Mm.
Wenzio waga wanakuwa na hela nusu. Ni sawa sawa, let's say gari labda leo inauzwa labda shilingi 5.
Mm.
Kwa hiyo ili iweze kupewa angalau ulipe shilingi 2.5, si ndio?
Mm.
Sasa mimi hata hiyo 2.5 sina, hata hiyo moja yenyewe pia sina.
Huna.
Yaani mimi nina 0 point ngapi huku chini, umeona?
Mm.
Kwa hiyo si qualify kupewa. Basi nikaendelea kumuomba Mungu, maadamu nikasema Mungu ulishasaini, mtumishi wako alishasaini, tunashikilia hapa, hii lazima litoboe.
Mm.
Zilikuwa ndani ya siku 7. Nikaa niendelea niko madhabahuni wakati tunamalizia malizia sasa zile siku 12, nikasema hili nalishikilia.
Mhm.
Yaani nilizunguka siku hiyo, nakwambia nazunguka kanisani huko nyuma wapi, nasema Mungu hapa lazima ufanye. Baba kaisha saini, yani huna namna, yani mkataba ushasainiwa.
Mm.
So Mungu ni mwaminifu sana sana. Sijai yani kwa kweli sina maneno mazuri ya kuelezea uaminifu wa Mungu.
Mm.
Nikapigiwa simu, ilikuwa ni Ijumaa sasa, na huyo shemeji yangu, bwana kuna mbaba hivi anadili na mabasi Dodoma kule, ni mtu mkubwa sana na mabasi Dodoma.
Okay.
Anataka kuuza kosta zake aongezee anunue mabasi mapya.
Mhm.
Shilingi ngapi? Bei ni zile zile. Sawa sawa. Sasa hebu jaribu kumbembeleza. Alafu kuna kitu, unajua kuna vitu kila mtu ana neema yake.
Mm.
Unajua Waswahili wanasema kila mtu ana riziki yake.
Mm.
Kwenye jambo lolote ambalo unalitaka, nafikiri usimtume mtu, nenda wewe kama wewe. Unajua tumetofautiana neema. Wewe unaweza ukaenda mahali ukataka kitu fulani, wakakwambia hapana, lakini mimi nikatoka na mimi tena nikaenda.
Hakipo.
Nikamwambia una shilingi ngapi? Yaani mpaka ni wananifanyia na discount. Kwa hiyo nikaja gundua okay, nikimtumia huyu mtu sio kwa ubaya, lakini inawezekana kuna mambo, unajua kuna watu tuna vitu tu shetani anatuvalisha, kwa hiyo tunapishana na zile baraka zetu. Kwa hiyo sasa baraka yangu nayoitaka ni bora niende mimi kuliko kumtuma mtu, sijui huyo mtu ana vitu gani vinavyo, kuna unajua kuna nguo shetani anatuvalisha tusionekane, tusikubalike na nini hivyo.
Mm. Mwenyewe.
Kwa hiyo sisemi kwamba mimi ni beta, hapana, lakini tumetofautiana neema. Kwa hiyo ngoja hebu nijaribu mimi neema yangu. Kwa hiyo nikamwambia shemeji, hebu nipe mawasiliano ya huyo mbaba, mimi nifanyeje?
Niende.
Niongee naye. Niongee naye tu kwanza. Nikampigia simu ndo nikaongea naye.
Mm.
Akanisikiliza, akasema okay. Kwa hiyo unataka uanze gari?
Mhm.
Nikamwambia, mzee. Sasa inabidi uje, maana sauti yako yenyewe kwenye simu mbona kama mnaongea na mtoto. Nikamwambia hamna, ni mtu mkubwa tu hivyo.
Mm. Mm.
So nikasema hii simu mpaka amesema nije hapa hapa, ni lazima nishikilie, yani nitajua tu namna, ni Roho Mtakatifu nivishe kibali, yani ongeza upako wa kukubalika, ni nisikilizwe.
Kwa Jumamosi nikafunga safari mapema sana nikaondoka. Nikaenda
Kutoka sasa Omega kuelekea Dodoma.
kutoka kwenda Dodoma. Nikafika kule, nimefika kama mchana hivi, moja kwa moja straight away nikaenda kuonana na huyo mwenye mmiliki wa hiyo kampuni ya mabasi.
Mmiliki. Mhm.
Nikafika pale akacheka sana, akasema kwa hiyo ndo wewe bosi mwenyewe unaleta? Nikasema ndo mimi bosi. Sasa mimi nilijua anakuja mama, akambia hapana.
Ni mimi.
Kwani kuna hamna umri wala jinsia ya kwamba eti vitu fulani ni vya watu fulani au eti kazi fulani za watu fulani.
Mm.
Unajua ni like mambo ya magari na nini ni ya wakaka sijui na nini hivyo, au kuna level za mafanikio.
Wanaume. Mm.
Yaani sisi wanawake waga wametuwekea kwamba kuna mafanikio au kuna mafanikio haya ukiwa nayo unaonekana haya mafanikio yanatakiwa nayo mwanaume, lakini we have to dream big.
Kuna vitu hatuwezi kuvifanya. Mm-mm. Yes.
Yaani lazima to dream big. Kwa hiyo nikajielezea sana, okay, inaonekana una ndoto.
Mm?
Nikamwambia nina ndoto na hapo kwenye ndo mwanzo. Kwa hiyo akanisikiliza pale, akasema okay sawa. Nipe, akaniuliza kwa hiyo una shilingi ngapi? Nikamwambia naona hata aibu kutaja. Akasema, nikabidi nimwambie.
Mm.
Akasema Chidodo Chidodo wewe, mtoto wewe.
Kakuita mara tatu kidodo.
Yes. Nikamwambia nikawa najibaraguza pale, ndio hivyo mzee tu wewe. Wewe. Nikawa najifanya kutiatia huruma. Unajua ni huku ndani naomba, lakini huku najaribu kutumia janja janja zangu sasa za kibinadamu.
Eh. Huku
Ndio hivyo bwana mzee hivyo na nini. Wewe tu ukiona unibariki, haya.
ndo kilichopo. Mm.
Mimi yani natafuta maisha mzee, siku moja niwe kama wewe na mimi niwe na mabasi na nini, Mungu akitubariki tuanze na mashirika ya ndege. Sema una ndoto huko vizuri.
Mm.
Sawa, hebu nipe usiku nifikirie, nione kama ninaweza kuamini.
Okay.
Maana watu ni rahisi sana, mna mambo maneno mazuri mwanzoni, lakini baadaye mnakuja kuharibu.
Mm.
Nikamwambia sio mimi, yani sio mimi. Mungu akikupa amani, wewe nisaidie. Muamini Mungu afu nisikie, niamini na mimi.
Mm.
Kweli, kakaa mwenyewe. Ilikuwa sasa ni mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwanzoni.
Eh, ilichukua mwezi mzima.
Akanipigia sasa simu.
Mm.
Chidodo, uko wapi? Nikamwambia nipo mzee, nipo Dar es Salaam. Sasa niko Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo nikarudi tena. Nikasema okay, hebu tuonane. Ile la bado ipo. Nikamwambia mzee, wewe ungeichukua siku ile, nishaanza kuila ila imepungua.
Ah.
Chidodo bana wewe. Nikamwambia iliyopo sasa hivi ndio imezidi kupungua kabisa, lakini wewe tu sijui ndani yako unasikia.
Ehe.
Akasema mimi nasikia kupata amani.
Mhm.
Japo yani sijajua wewe, maana sikujui na nini. Nikamwambia mzee, yani tu nisema tu neno moja kwamba kama unasikia amani nipe basi, ila kama usikia amani acha, kisichoriziki hakiliki.
Nipe. Mm.
Akasema wewe Chidodo wewe, haya kwa hiyo nikupe muda gani hiyo nyingine, maana hata yani sio nusu, tuseme tu ni hela yote, nikupe muda gani utakuwa umemaliza? Nikamwambia nafikiri kwa Mungu unayemwamini mwaka. Wewe mtoto wewe mwaka.
Mm.
Nikamwambia mwaka mzee, mbona tena mwaka wenyewe mwingi huo, wewe subiri uone Mungu wangu.
Mm.
Wewe mtoto wewe una mganga gani? Nikamwambia mimi sina mganga, mganga wangu Yesu.
Mhm.
Okay, sawa, japokuwa umesema mwaka, lakini mimi ngoja nikuwekee maximum labda ya miaka miwili mingapi, umeona?
Hebu nipe experience, labda pengine ikitokea kama hivyo, labda mtu amelipa nusu au amelipa robo, uzoefu wa malipo unakuwa ndani ya muda gani?
Huwaga ni miezi 12 mpaka miezi 24.
Kwa maana miaka 2.
Miaka miwili.
Okay. Kwa hiyo ulivyoomba mwaka alafu akilinganisha na kiasi cha fedha ulichonacho na umri ulionao na kitu ambacho unaenda kukimanage, akaona mwaka hutaweza.
Nilicho nacho na nachotakiwa kumaliza. Yes. Mwaka sitotoboa. Umeona?
Mm.
Yes. Lakini kama mimi mwaka natoboa mzee. Yaani wewe achana na hao. Hiyo hao niachie mimi. Wewe nachotaka tu kutoka kwako. Wewe nipe tu hicho kifaa.
Mm.
Basi.
Afu uone.
Wewe afu mwingine niachie. Nikishindwa si basi, lakini mimi sinaga hiyo, yaani kushindwa kuko kwenye akili yangu.
Mm.
Hakunaga kitu cha namna hiyo. Nikishasema hili hapa nataka kwenda hapa, lazima nipite hapo.
Lazima.
Yaani sinaga wanasema sijui there is an option A or option B. Mimi there is an option A or option A. Hakunaga B wala C wala Z.
Mm.
Kwa ndivyo hivyo, na nasimamia hapo na yaani labda mpaka Mungu anitokee aniambie mwanangu, hebu badilisha gia.
Hapa toka.
Ndio nabadilisha gia, lakini vinginevyo hapana, sibadilishi.
Huo nao ni mtazamo ama msimamo wa namna nyingine ya kitofauti kabisa. Watu wengi sana tumekuwa tuna mbinu mbalimbali za mafanikio, jambo lile lile mpaka pale ambapo Mungu atalifanikisha. Na imani pia kwamba tukija kwenye masuala ya imani, unapokuja mbele za Mungu na jambo lile lile kila wakati, Kuna wakati nafika Mungu ana solve lile jambo kwa sababu tu amechoka wewe kuja kila siku kumwambia. Inakuwa kama ile akida.
Si kuna ile story ile ya yes, yule mama
Yes, anaona kwamba bwana sasa huyu mtu mpeni tu haki yake, amezidi kunisumbua.
tumpe kunisumbua.
Sasa napata mfano huo kwamba hata tunapomwendea Mungu kila wakati mara kwa mara juu ya jambo lile lile, inafika stage Mungu anaona hebu nimpe mwanangu anachokitaka aondoke.
Yes.
Nina watu wengine wa kuwahudumia.
Mungu amesema utalikusudia jambo nalo litathibitika.
Yes. Nalo yeah.
Basi, yani wewe ni kukomaa na hapo tu, hata usiwaze vingine. Mungu umesema nitakusudia, mimi nimekusudia kufanya hichi.
Na wewe ndio utakayethibitisha.
Yes. Na usiwe na mashaka ndani yako, Ibrania hiyo kwamba namna gani? Yaani muamini Mungu, ule mstari wa Ibrania 11:6 unasemaje?
Kuna kuamini Mungu na kuamini manabii wa Bwana, ndipo atakapothibitika.
Yes. Ndio, alafu yes.
Kwa maana yake wewe unachokifanya unamwamini Mungu, alafu unaamini kile nabii amekwambia, alafu unathibitika.
Yes.
Naanza kuona vile ambavyo neno la Mungu li hai juu ya maisha yetu ya kila siku, na unapoamini, amini kwamba imewezekana ama imekwisha kutendeka. Ndicho ambacho Chido amekifanya. Sasa tuendelee na story yetu. Tumefika mahali ambapo pale bosi anakuita kwa mara ya pili na anataka sasa mwanze biashara rasmi, ingawa kiwango chako hakijafika hata nusu, kwa namna nyingine ni robo kasoro, lakini wewe unaamini kwamba hapa nitafanikisha, ingawa mwanzo wangu ni mdogo, lakini nitafanikisha ndani ya muda mfupi.
Yes, kwa mara ya pili. Ndio, ndio. Yeah. Yes. Ndio.
Hebu tupitishe kwenye kile ambacho ulikiamini na nini ambacho kilitokea sasa katika mchakato mzima wa umiliki wa ile mali ambayo unatamani kumiliki, ingawa hela yako ama mtaji wako hautoshi hata nusu ili uweze kumiliki mali ile.
Okay, so alivyoniita nikaenda kuonana naye, tukaongea, akaniambia kwa hiyo sasa hivyo, mimi nikamwambia mimi mwaka mmoja, akasema okay, ngoja tu nijiwekee miaka 2 ili lolote laweza kutokea hapa kati. Nikamwambia sawa, hamna tatizo. Kwa hiyo mimi nikaa na mwanasheria wangu naye alikuwa na wa kwake, tukasainishana ule mkataba. Lakini ule mkataba haukutiwa muhuri, kwa maana mpaka malipo yatakapokamilika ndivyo utakapotiwa muhuri na mwanasheria.
Okay.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea, mkataba kama hauna muhuri unaweza watu wakakugeuka. Umeona? Yaani kuna mengi, umeona? Sasa mimi upande wangu, japokuwa ndio kuna na mwanasheria wangu, lakini pande zote mbili nafikiri tulikuwa waaminifu. Kila mtu alipata amani na mwenzie. Kwa hiyo alivyo
Maanake kibiashara pande zote mbili kuwa kuna riski, sio kwa ajili ya mmiliki peke yake bali hata kwako.
umeona? Ah, no, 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 hata kwangu umeona. Kwa sababu
Na ukawezaje kumudu zile riski? Ulizifikiriaje? So watu wengi wanaogopa kwanza kwa sababu ya riski, kwamba nikianza hiki alafu kikawa hivi mimi nitafanyaje? Wewe uliwezaje kuzitazama zile riski na kuziona kwamba Mungu atazigeuza ziwe riziki ya maisha yako?
okay. Of course, hamna biashara isiyokuwa na changamoto. Kila biashara ina changamoto yake. Hata kama ndio kuna mazuri yake, lakini kuna changamoto yake. Kwa hiyo, of course, sio kwamba nilikurupuka tu, tayari nilikuwa nimeshaisoma, najua changamoto zake na nini. Na unajua una calculate percent of risk, alafu unaangalia okay, should I risk it or nikae pembeni. Lakini mimi nikaona I'm going to risk it. Wanakwambia hivyo, take a chance, risk it all. Yes, so that's what I did.
Oh.
Na kimsingi biashara unakuta kawaida, unakuta watu wanaleta hesabu ni 60,000 kwa siku. Umeona? Sasa mimi nikasema hapa, nikapiga piga hesabu zangu 60,000, nikaona hii hapa hamna. Lakini kaa kuna fununu fununu nimezipata tu mwenyewe. Kaambia kuna sehemu hivi ukipeleka hii gari unaweza ukapata hata laki mpaka 150,000 kwa siku. Kaambia kuna hizo sehemu zipo.
Wow.
Naomba mimi tu niwe konda sasa. Mnipeleke huko jamani, mimi kwenye hizo sehemu.
Ehe.
Mimi tu niko tayari.
Kuwa kondakta.
Yaani watu wakinyuza conductor, wewe conductor unapaka lipstick, hayo mnajua nyinyi. Mimi ni konda, wapi Mbagala si nini hivyo. Kwa hiyo hayo maeneo of course ni nje ya mji, yani kwenda vijijini.
Kwa maeneo sasa huko Dodoma.
Sawa. Kwa hiyo ni kama asubuhi gari linapakia watu, mnapeleka labda kwenye minada, kwenye nini hivyo.
Okay.
Nikasema mimi niko tayari na hivi sasa hivi sina cha kufanya, nipo tayari kabisa kukaa pale kona, navaa na uniform, fresh, napokea hela. Haya. Imagine tu umeniambia shilingi ngapi kutoka kwenye 60,000 afu hata tu nikipata hiyo laki, mimi kwangu natoboa. Kwa kweli kweli twendeni. Kwa shemeji nitakuwa dereva. Tukapata na mkaka mwingine, yeye ndo akawa konda.
Okay.
Mimi tu konda tu wa macho macho tu wa kucheki nini mahesabu yanakuja kweli ile laki au ni kwa hiyo ikawa hivyo.
Ukawa unacheki mambo yanavyoenda.
Kwa hiyo yani kutoka yani kwenye yani mambo mengi uslay queen tena again, uslay queen unaweka pembeni sio na nini. Haya manywele hamna, unapiga yani kuna ile zile pigo za kikazikazi, sio hizi. Yes.
Kama nakuona tena kwa Dodoma kwa upepo uliopo hapo, kuna kepu, kuna nini.
Na upepo na vumbi. Yes, yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kweli tukaingia, tukaanza kufanya kazi.
Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi, tunarudi mpaka saa 6 za usiku. Kaa pale na hesabu na hela ya watu natoa. Mafuta ya kulisha kwa ajili ya kesho naweka. Hela ya kufanyia service unajua ile service hivyo. Kesho tena hivyo hivyo tukaenda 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 mpaka mwaka jana hii mwezi wa 12 hivi. Umeona? Ikawa bado kidogo tu ni mali, yaani bado kidogo. Kwanza yule mbaba mwenyewe akawa anashangaa, wewe nimekupa ni miaka miwili lakini mimi ni tuseme nimeanza mwezi, ni kama miezi 9 hivi, yes, ndo nilimaliza yani tulimalizana naye.
Miaka miwili. Wow.
Umeona? Kwa hiyo kikawaida ni mwaka mpaka miaka 2, lakini Mungu akatusaidia, yani tukafanya kazi usiku na mchana ndani ya hiyo miezi, tukawa tumefanyaje?
Miwili.
Tumemaliza. Sasa wakati tunaelekea sasa kumaliza, shetani na yeye naye sasa asivyolala simba ungurumaye, akainuka.
Akajiinua.
Ikapata changamoto, sio ajali kubwa, ya kawaida tu, minor accident, lakini sasa it happened wakati napatia hiyo changamoto ya ajali na traffic na yenyewe walikuwepo, so obvious tukawa tumeingia kama kwenye msala.
Ah.
Sasa shetani na yeye ndio hivyo anavyopenda, ni nisemeje, shetani mimi kwangu ajiinui, lakini hivyo hivyo hila zake.
Na hiko sasa, na hiyo kwako ilikuwa kama kisima cha pili. Unaona sasa hiki nacho kikifukiwa nitafanyaje?
Ehe, sasa kikifukiwa nitafanyaje? Umeona? Kwa hiyo kuna kama 30% hivi sasa tumalizane na ambaye na boss mmiliki halali.
Na boss mmiliki.
Gari ikapigwa benchi.
Ah.
Wakaniambia ni hapa hii kwa sababu kwanza gari kadi sio kwangu hapo, inasoma jina la mwingine. Alafu ndio hivyo haina bima, yani mambo yalikuwa mengi, umeona? Alafu hilo kosa hilo, umeona, unachomokaje na una bima, waga faini ni kubwa. Unajua ukiwa na bima ni rahisi tu, bima italipia. Kwa hiyo nikapigwa kama miezi 6, yani isitembee gari. Alafu na fine upo. Sasa imagine upigwe gari isitembee miezi 6, alafu unadaiwa nini?
Unatakiwa urejeshe labda kiasi fulani.
Unadaiwa hela. Kuna hela ya watu unatakiwa umalize na ili deni ambalo traffic wamekupiga.
Nalo inatakiwa ulipe.
LATRA ni watu wa LATRA sijui nini.
Ratra Sumatra.
Hapo ndipo kichwa sasa kikaanza kuwaka moto. Unajua ni sasa gari umenunua ya mkopo afu ipate ajali. Hata hujaanza kuitumia vizuri. Kwa hiyo nikasema sasa hapa Mungu, mimi siwezi kuaibika. Yaani siwezi kuaibika. Yaani japokuwa hata kama ni kwa kuungaunga watu wanajua tayari soon mimi nakuwa na mimi mmiliki wa gari. Alafu tena hii hapana. Ninyang'anywe au labda itokee nini?
Haiwezekani.
Sasa that time imepata hiyo shida, yule boss sasa watu wale wapambe sasa, unajua wapambe wale wa pembeni wakaanza kumpampa. Unaona tulikwambia na nini nini hizo.
Ungetusikiliza.
Kuna watu wana hela tu za cash, yani hivyo watu wanaongea wanatoa cash. Sasa ile wakawa wanampampu wanampampu. Kuna kipindi sasa hapo mwezi wa kwanza ukapita, gari imepiga benchi. Deni ile inazidi kuongezekaga kila baada ya wiki, wanasema yes inaongezekaga. Kila baada ya si wiki ni siku 14 na deni ile la au lina double la au smart wanamaanisha sio huyo. Kwa hiyo sasa nikasema hapa mbona hichi itakuwa ni kipengele. Kwa hiyo kuna muda yule mbaba akasheki na yeye kidogo kama like anataka kama ni a back out from the deal. Nikasema no, abadilishe mawazo.
Abadilishe mawazo.
Na akibadilisha mawazo sio kwamba eti atanilipa hela ambayo nimempa. Kumbuka na mimi gari nimeshaitumia, kwa hiyo kuna kiasi na mimi nitakatwa. Kwa hiyo ni kwamba nitaanza tena upya, umeelewa? Sasa na nishapoteza muda. Ningeweza si bora ningefanya kitu kingine huo muda wote karibia miezi mingapi, 7 8. Kwa hiyo nikasema sasa hapo ukisikia sasa ni ndio hivyo adui kutaka kukuaibisha na nini, nikasema no. Kwa hiyo ikabidi sasa nianze hii biashara ya chakula niifanye kwa namna nyingine ya kwamba nilikuwa nimeweka tu pause, sio kwamba nilikuwa nimeiacha, nimeweka pause kwanza natafuta gia.
Kwa mara nyingine.
Kwa hiyo yaani backup plan nikasema hapa sasa hii inabidi muokoe mwenzie, umeona? Yes. Kwa hiyo nikabidi sasa ni kama kawaida yangu vipeperushi nikaprint ti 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 ti, nikaanza kupita maofisini tena, umeona? Like jamani, naomba niwaletee chakula hivyo hivyo. Mungu kweli ni mwaminifu. Bado hapo sina ofisi kumbuka sasa ya chakula, ila watu tu wanakuamini, hawajui chakula hichi huko nyumbani unaweza kutokea sumu, hatukufahamu, au ukiondoka na hela zetu tutakupatia wapi. Unajua ni tofauti na ukisema labda mimi na mgahawa wangu uko sehemu fulani, watu wanajua okay, chakula kinatoka mahali salama na likitokea la kutokea tunajua tunakupata sehemu fulani, umeona?
Ofisi yangu iko sehemu fulani. Tunaenda pale.
Ni kibali tena hivyo hivyo maombi ambayo niliomba mwaka huu, Mungu nipe kibali. Kwa hiyo nikapata kibali kwa watu, ndio nika na boost na jiboost na namalizia deni la huyu Sumatra, yes, pamoja na huyu Kumbuka naye sio kwamba anakusubiri na huyu naye ninataka kumalizana naye, umeona?
Sumatra.
Kumalizana naye ili asianze kupata mawazo ya kwamba ngoja nilichukue tu kuliko kusema yani hivyo.
Okay.
Shida nilikuwa nataka tu nimalizane naye ili zile kelele za wale wapambe zikatwe.
Ziishe. Uprove wrong watu kwamba unaweza.
Ni wa prove wrong, yes, kwamba ninaweza, umeona.
Mm.
And so far alikuwa ameshaona mpaka hapo kweli ninaweza, kwa sababu ile miezi ambayo nimeweza kumrudishia kwa uaminifu, it's just this case imetokea, lakini sio kwamba ndani ya yani ya binadamu wetu, ni nje kwamba hatukupanga itokee.
Mm.
Kwa hiyo nikamalizana naye. Hii ilikuwa, sorry, hii gari imekaa tangu huo mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, gari imepaki.
Mm.
Imepaki. Sio imepaki kwangu, imepaki kule, imeshikiliwa.
Miezi yote muda wote unalipia mwenye mmiliki wa gari, unalipa SUMATRA.
Nalipia. Yes. Na deni sasa alipungui kwa sababu gani? Wenyewe kila baada ya siku 14 linaongezeka. Na sina kwamba kiasi mfukoni kwamba niseme nitoe hebu tumalizane, umeona, hakuna.
Ah, nilipie lote utoe.
Kwa hiyo ndio changamoto ambayo ilikuwepo. Sasa ni kuna muda nikaanza kama mbona kama madeni kama yanazidi, afu kama yani kama anataka kuzidi, afu yani kama anataka kunizidia.
Mm. Mm.
Umeona, akisha kuzidia ni kama maji yanazidi unga, unaweza ukazama.
Nitafanyaje?
Kwa hiyo nikamuomba tena Mungu. Nikaja hapa madhabahuni nikaomba, lakini sasa kwa kuna ibada ya matamko ile tarehe 7 mwezi wa 7.
Ah, okay, tarehe 7.
Kwa hiyo baba kwenye ile akasema, niandika tu kwenye diary yule alisema, alirudia vile vile, utakusudia jambo nalo litathibitika. Na mwishoni akati anamalizia ile somo lake afu ndio aingie kwenye maombi, akasema hii sio maombi wala sio request, it's a command.
Mm.
So decree and declare. Hayo ndio maombi yako.
Mm.
Kwamba unaenda mbele za Mungu, it's not a request, it's a command. Kwamba Mungu amesema niamuru.
Unatamka sasa kile unachokitaka.
Si Mungu kasema tumwamuru, ametupa uhuru wa kumwamuru.
Mm.
Kwa hiyo nenda decree and declare unachokitaka, na ni matamko, umepewa nguvu kwenye kinywa. Akasema okay. Sasa mimi napenda kujaribu neno nione ni Biblia inapiga porojo au inamaanisha, umeona? Kwa hiyo nikalibeba hilo.
Ukalijaribu neno.
Na nilikuwa nimefunga hiyo siku nzima hiyo siku ya tarehe 7 mwezi wa 7.
Mm.
Nikalishikilia, nikasema okay, I decree and declare. Mtumishi Mungu, mimi yani nasema Mungu mtumishi wako huko kasema. Sasa sijui alikuwa anasema kutufariji au kutujenga tu kisaikolojia au ni kweli umemwambia.
Mm.
Yaani ili somo ametuletea kweli ni hivyo. Umeelewa? Unajua kuna ile utomaso.
Manake hapo kuna ile kwamba Mungu, mimi sijui ndio umemsema au sio wewe.
Yes.
Nachojua ni kwamba hiki nilichokisikia kina manufaa kwangu na naenda kukitekeleza.
Yes, ndio.
Ndicho ulichokifanya.
Na nitaka kuprove kwa Biblia kweli nitakusudia jambo litathibitika. Mungu hapo ulikuwa uko serious, unamaanisha kweli itathibitika au unanijaribu?
Mm.
Kwa hiyo nikalishika hilo, nikaanza kuomba.
Ah! Ukamjaribu Mungu kupitia neno lake.
Nikafunga siku 7, ile baada ya tarehe 7 mwezi wa 7 nikafunga, nikaanza kuomba, nikasema navunja kama kuna nguvu zozote, si baba anatufundisha yaani kuna mipaka kwenye familia na nini hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Unaweza kama Mungu amekupa kitu lakini kuna nguvu au kuna maadui ambao ni wa kiroho sasa wanakurudisha nyuma, yaani wanakushusha.
Mm.
Kwa hiyo nikasema okay, hili nalo ni tatizo. Umepewa kitu lakini kinakuwa kina ushindani na nini na nini. Nikasema sasa hapa maombi ni ya kudili na huu ushindani.
Mm.
Kweli ndo nikaomba hizo siku 7. Nimeomba hizo siku 7, mwisho wa mwezi sasa wa 7 nikaja kanisani.
Mwaka huu.
Sasa mwaka huu unaongelea ni hiyo, nikaja kanisani.
Mm.
Nimekuja kanisani mpaka kuelekea tarehe 8 mwezi wa 8, hii ibada ilikuwa hapa majuzi.
Mm.
Yes, baba alikuwa anaongea mambo, kuna mambo yako yamekwama na nini na nini na nini, mambo ya visima hayo sijui vinafukiwa, vinanyang'anyiwa, baraka zako watu wanazinyang'anyia, ni hivyo.
Mm. Mm.
Ni za kwako, ni haki yako, lakini watu wanazinyang'anya na nini.
Wanazinyang'anya.
Nikasema kweli kabisa, na mimi ndio inanihusu.
Mm.
Maana ni hili gari ni kama linanyang'anyiwa tuseme hivyo. Kwa Mungu akawa mwema. Baba alisema pia utainuliwa, Mungu atakuinulia watu si na nini na nini.
Mm.
Kweli Mungu akaniinulia mtu. Nina rafiki yangu anafanya kazi TRA. Nikamuelezea hii scenario, akasema okay sawa. Nipe kama siku 3 hivi nione naweza nikakusaidiaje. Kwa hiyo akaniambia hebu tuma documentations ambazo ulizonazo.
Mm.
Kadi, nikamwambia kadi bado sina, kadi bado nasoma, kadi nasoma bado kule.
Gari bado.
Kwa hiyo ni labda huyu mmiliki aamini, aniamini anipatie, kwa sababu hela iliyobaki ni kidogo sana.
Umiliki. Mm.
Okay.
Mhm.
Kweli nikapata kibali, nikachukua ile kadi nikamtumia huyu jamaa, yeye yuko ni Morogoro, nikamtumia. Akaniambia nipe siku 7. Kwa hiyo malipo, akasema wewe usijali, wewe utakapofanikiwa utanilipa. Ndicho kauli aliyoniambia.
Mm.
Akasema Nikasema uko serious? Akasema yani wewe usijali. Unajua ni shilingi ngapi hapo unatakiwa ukate, maana kuna sijui nini nini, kuna tax nyingi nyingi hapo. Akasema yani wewe usijali, siku ukifanikiwa mimi nitakunini, utanirudishia.
Utanilipa.
Sijai kuona mtu yani msichana anayejituma kama wewe. Yani nimekusaidia kwa sababu unajituma sana.
Una bidii.
Nikasema basi sawa. Nikashangaa, lakini nikasema hii ndio ile Mungu ashatunulia watu.
Takuinulia mtu.
Yes, kwa hiyo akanisaidia within 14 days nikapata kadi yangu, ikaandikwa jina langu.
Wow.
Sasa ndo nikaichukua sasa niende nikasolve mambo sasa ya huko smart si na nini na mambo ya bima na nini na nini. Hivyo. Kwa Mungu akawa amenifanyia nafasi. Na by that time pia ndo nikaa sasa last month nikaa nimemalizana na yule mzee mwenye gari.
Wow. Na mtazamaji wa Haleluya TV, naamini tangu mwanzo hadi mahali hapa tulipofikia una vitu vingi ambavyo umejifunza. Lakini naomba nikurejeshe katika kitabu maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo na sura 26. Tutaanza kwenye mstari wa 13 ambapo tunavyozidi kusoma stori hii basi unaweza kugundua namna ambavyo mwenzetu Chido alikuwa anapitia michakato ya namna hii. Unaweza nikamfananisha na Isaka. Alafu tukiwa tunaelekea kwenye ile siku njema ya siku ya Ijumaa ambayo tuna mkesha wa Rehoboth, kwa maana Mungu atakufanyia nafasi, ama ni mkesha wa kupata opportunity nyingine, nafasi nyingine katika kila jambo ambalo unalitaka.
Ndio.
Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura 26 kuanzia mstari wa 13, tunapata habari unasema kwamba mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Au ukija kuangalia mwanzo kabisa wa stori ya Chido, alipoanza akiwa kwenye mantilie mpaka alivyozidi kuwa anakuwa, manake tayari kuna kitu ambacho Mungu alikuwa shaweka ndani yake ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye jamii na hata watu wanaomzunguka. Lakini ukija kusoma mstari wa 14, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Kwa namna nyingine, hiki ni kipindi kile cha nyuma. Sasa hivi kuna miradi mbalimbali ya mafanikio unayo, pia unaweza kurelate na hizo mali ambazo yeye aliongeza. Na hapa kwenye watumwa wengi ni wale watu ambao wako chini yako, aidha umewaajiri ama wanakusaidia kupush ili yale malengo yako yafike. Lakini ilipofika mstari wa 15, na vile visima vyote vilivyochimbwa na watumwa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Huo ni mstari wa 15. Unagundua kwamba Isaka alikuwa na baraka kutoka kwa baba yake, lakini kuna mahali ilipofika baada ya zile miliki ambazo Mungu amempa kupitia baba yake, wenzao wakaona, naweza nikasema kama wivu.
Yes.
Wakaona huyu ni kwa sababu ya kitu fulani, hebu tuvifukie hivi tuone itakavyokuwa. Najaribu kuimagine, lakini kwa kurelate na neno la Mungu na kwa kurelate na story ambayo Chido ametupatia. Tukisoma mstari wa 16 tunagundua kwamba Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Unakuja kugundua kwamba kwenye mazingira tunayoyaishi kuna mahali mtaa unaweza ukakukataa, kuna mahali mkoa unaweza ukakukataa, si kwa sababu haustahili, ila kwa sababu una nguvu kuliko wale wenyeji.
Yeah. No.
Wakikutazama wanaona future yako, wanaona mafanikio yake sisi tutakuja kujibu nini.
Wow. Ndio. Yes.
Kwao ikafika mahali Abimeleki akamwambia wazi kwamba Bwana Isaka, utoke kwetu maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Na mstari wa 17, basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari.
Yeah.
Manake Chido akatoka akapiga kambi Omega, akiamini kwamba nitakapotoka Omega kuna kitu kinaenda kutokea. Na tukisoma mstari wa 18, Isaka karudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita baba yake. Lakini tukisoma mstari wa 18, watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Na mstari wa 20, wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Na mstari wa 21, wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Stina.
Sitna.
Na mstari wa 22, akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania, akakiita jina lake Rehobothi, akisema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Bwana fanyia nafasi. Ndio.
Na huu ndo mstari ambao jina Rehobothi linatoka hapa. Kwa maana hiyo tunajifunza nini kwenye hii historia fupi ambayo tumesoma? Hatujaanza mwanzo rasmi, lakini hapa tulipoanza mstari wa 13 mpaka mstari wa 22 unaenda kugundua kwamba kuna vitu kwenye maisha yako umekuwa ukivifanya. Aidha ni kwa sababu ya baraka zako za kimungu ambazo Mungu ameweka ndani yako, lakini wanatokea watu wengine wanasema kwa nini fulani afanikiwe? Na wakati mwingine sio maadui wanatoka mbali, wakati mwingine maadui zetu wanatoka kwenye familia zetu, kwamba tuliapa tukaweka maagano, tukasema hakuna mtu atakayemiliki gari, tukasema hakuna mtu atakayemiliki kiwanja, tukasema hakuna mtu atakayekuwa na afya njema.
Ndio.
Inawezekanaje mtu huyu kustawi? Aidha katika afya, katika mafanikio, inawezekanaje? Hivi ndivyo ambavyo Mungu hufanya. Mungu ni mtu ambaye amekuwa akitupa nafasi nyingine. Unapoona mahali jambo limeshindikana, aidha kuna upinzani ambao unaona kwamba huu upinzani kwa sasa siuwezi, huu ugomvi mimi siuwezi, tulia, rudi magotini pa Mungu, muulize, mimi nifanye nini? Mbona hapa imekuwa hivi? Ndio pale tunaporudi kwamba Roho Mtakatifu ni mshauri, atakushauri kwamba kafanye na hiki. Hiyo tunalinganisha na kisima kingine cha pili. Lakini pia mpaka pale ambapo utapata sasa nafasi kwamba hiki ninachokifanya sasa hivi nina uhuru nacho, nina amani nacho, hakuna stress ndani ya hiki kitu. Hicho ndicho ambacho tunasema Mungu amekufanyia nafasi nyingine, na hicho ni kisima cha tatu. Sasa yawezekana hivi tunavyozungumza, huenda uko kwenye hatua kuchimba kisima cha kwanza au hatua kisima cha pili, au umeshafika hatua kisima cha tatu. Yote ni heri na yote ni mema. Ndivyo ambavyo Biblia inasema kwamba kila jambo lina wakati wake. Wakati wa kuchimba kisima cha kwanza usikate tamaa. Wakati wa kuchimba kisima cha pili usikate tamaa, mpaka pale utakapofanyiwa nafasi na Mungu. Kama ilivyokuwa kwa Chidodo, wakati wa kwanza alichimba kisima cha mantilie, akachimba kisima akapata mzabuni, akaongeza nafasi. Kadri anavyozidi kuchimba kisima ndivyo anavyozidi kukutana na beria, lakini ikafika stage akasema, Mungu sasa nifungulie mlango mwingine wa kufaa zaidi. Na pale ambapo alimwamini baba yetu Nabii SS Rolinga kwamba anafaa kuwa mwanasheria wa haya makubaliano baina yangu mimi na Mungu, ndipo jambo hili lilipotokea, akafungua mlango wa kufaa sana ama kufaa zaidi, wa kufaa mno ukilinganisha na ule mlango wa awali. Na hivi sasa tunapozungumza, tunapofikia ukingoni mwa kipindi hiki, Chido tunazungumza naye akiwa ni mmiliki halali wa ndoto yake ambayo wakati anaota ndoto hii alikuwa na maswali mengi, itakuwaje? Mbona sijakidhi vigezo? Mbona mimi nina robo? Mbona mimi nina nusu robo? Itakuwaje? Lakini Mungu ametenda hayo yote kama ambavyo umetoka kusikiliza kwake akieleza. Sasa Chido, nina jambo ambalo natamani kufahamu kutoka kwako.
Ndio.
Ile hali umeweza kumiliki mali yako halali, umetimiza ndoto zako, umemalizana na Sumatra, umemalizana na mmiliki wa gari, una gari lako mkononi, ulikuwa unajisikiaje?
Of course najisikia vizuri.
Na kulinga kidogo?
Yeah, of course najisikia vizuri, lakini kiukweli moyo wangu umejaa ni na shukurani sana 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 kwa Mwenyezi Mungu. Yaani sina maneno mazuri ya kumwelezea huyu Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu.
Yes.
Nikikumbuka yani ambako tumetoka na hapa tulipofika, niseme tu kama si Mungu, yani kama si Mungu, sidhani kama sisi tungefika hapa. Sidhani hata kama ningekuwa hapa. Na narudia tena, yani nisingekutana na hili kanisa labda sijui, yani sijui kwa sababu ya Mungu mengi, lakini tu kwa sasa hivi what I can say ni kwamba ninamshukuru Mungu kwa kunikutanisha na hii madhabahu. Kwa sababu nimeona maisha yangu, neema ambayo iko kwenye hii madhabahu ni neema ya namna fulani ya kutoka chini kwenda juu. Umeona? Kwa hiyo kuna namna, yani wale watoto wa kwenye hiyo madhabahu wana tap that grace. Yani mfano, ukiwa kwenye madhabahu ambayo neema yake ni ya uponyaji, automatically mtakuwa na nyinyi mna experience ya uponyaji. So as for mimi ninaona kama hii ni madhabahu ambayo kama inavyosema we change what? Pain, sijui, yes to praise.
Yes. Change the pain.
Yes. Pain ni vipi? Huku chini kuna pain, yani huku chini mavumbini huku, yani kuna msoto, kuna uchungu, kuna kila kitu. Lakini kuna namna ambavyo Mungu anainua watu. Na hata ukiangalia madhabahu yetu na jinsi ambavyo kanisa limetetewa na Mungu mpaka hapo limefika. Na sisi ambao tunasali kwenye hii madhabahu, binafsi kwa mimi naona namna ambavyo Mungu anayapigania maisha yangu na namna ambavyo anayatoa kutoka huko chini.
Mimi nimekuja hapa Omega na natimiza sasa hivi miaka 2. I came here with nothing. Nakumbuka the first day nimekuja, nilikuja na dela. Nilikuwa napenda kuvaa dela na ushungi nini mweusi, kilemba sijui no kilemba, sorry, sio ushungi, kilemba cheusi, umeona.
Kilemba au ushungi. Oh.
Lakini siku zinaendelea zinabadilika. At that time sikuja eti kwa sababu nataka muujiza si nini. Nilikuja tu kwamba Mungu, kutokana na zile changamoto za kwenye maisha, nipe tu kwanza furaha. Unajua tumetoka kupoteza wazazi hicho kipindi, nimesimama chuo, mdogo wangu naye anataka kusoma. Yaani mambo yalikuwa ni mengi, umeona hivyo.
Ni mengi.
Huku kuna mirasi za kugombania. Yaani kwa kuna vurugu mechi. Kwa I just wanted peace. I wanted happiness. I wanted that freedom kwanza. Kwa sikuja hapa kuwaza Mungu kwamba nifanyie 1 2 3. I only came here with one reason tu. Nataka huku ndani ya moyo kupone.
Kuwe na amani.
Mimi nikipona moyo wangu nikiwa vizuri, yaani hayo mengine yote ni nyongeza. Yaani uhitaji hata kuniombea wala kufanya nini.
Ah.
Na ndivyo ilivyokuwa, na tumetolewa huku chini kupitia hii madhabahu mpaka hapa nimefika. Na ndio maana siwezi kuacha. Na sio kwamba eti nimefika, no, yaani hapa tu ni napasha, ndo kwanza napasha.
Ni mwanzo.
Yaani ninapotaka kwenda bado. Yaani niko naendelea kupasha. Na nina mengi ambayo kwenye ile karatasi baba ambayo amesaini, ambao nilimwambia Mungu ukinifanyia na mimi nitakufanyia. Kwa hiyo kuna sehemu ambayo nasubiri Mungu kwa uchache nafanya, lakini kulingana na makubaliano yetu na Mungu nasubiri Mungu kuna vitu akivifanya hivyo akiviweka, na mimi nitakuwa sasa kwenye nafasi ya kumrudishia Mungu. Sio kwamba simpi shukurani, no, lakini kufanya na mimi katika ufalme wake. Unajua Mungu anapokubariki, ule mstari unasemaje sijui, kwa ajili ya kuliimarisha agano lake, yani mimi ndiye Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri ili kuliimarisha agano.
Wow. Okay. Utajiri.
Agano ni lipi? Ndio ili kumtumikia Mungu na nini hivyo, umeona? Kwa hiyo haupewi tu mali na vitu ili kwamba watu wakuone na nini, hapana. No. There has to be something ya kufanya kwenye kingdom of God. Kwa hiyo ninaamini kuna mahali ambako naenda na mimi nitaweza kusimama na kumwambia Mungu, fedha na dhahabu haziwezi kutosha, ila tu pokea hichi kwa sehemu ambacho, yaani tu just ku appreciate umefanya kwenye maisha yangu.
Wow. Hiki. Na kuelewa kile ambacho Mungu amefanya na kuna kitu nataka kumfanyia Mungu.
Yes. Na hakuna ambacho ni changu, kwa sababu nimeanza mimi na sifuri. Sikuwahi kukaa kutegemea eti there will be a day na mimi eti na gari.
Ni bosi.
Unajua kwanza kuna picha ambazo nilipiga, yani kaa hapo mbele sasa upige picha, hizo picha nikikuonyesha. Yani sio kama mtu mwenye gari, yani kama naliogopa vile, yani kama like hivi ni mimi au ni vipi?
Oh. Huamini kama
Siamini, yani naona bado kama naota, lakini ni kweli Mungu amefanya na naamini ataendelea kufanya zaidi na zaidi, na anapoendelea kufanya naona na mzigo mkubwa ambao sasa mimi sasa kuwa kufanya back kwa Mungu.
unapaswa. Okay. Chido, watu wengi wamekuwa wakisema kwamba pengine ukiona mtu amefanikiwa kuna nguvu nyuma yake, lakini pia kuna watu wengine huamini kwamba ili afanikiwe anahitaji nguvu, anahitaji watu nyuma yake ambao wanampa nguvu. Wanaweza kawa ni wazazi, wanaweza kawa ni ndugu, ni jamaa.
Ndio.
Kuna watu wengine ili waanze biashara wanategemea kupata mtaji kutoka kwa familia. Kwako wewe ilikuwaje? Pengine ukilinganisha hali ya kwamba sina mtu anayeweza kunitegemeza, kunifikisha mahali fulani, alafu nina ndoto ya kufika sehemu fulani, huu mzigo kwako ulikuwaje?
Yaani ndio maana nasema mimi Mungu ni baba, kwa sababu sisi hatuna wazazi. Uwaga Mungu nimemweka kama baba yangu. Kwa hiyo mawazo yangu yote, ideas zinaanzaga na Mungu. Kwa maana hii, mimi sinaga ya kuwaza nitapata wapi hela. Mimi akili yangu masaa 24 nawaza napata idea gani ya kufanya. Swala la hela ni swala la pili. Kwa hata kama sijatokea familia ya kitajiri, hata kama sijui hivyo, sijatokea ni huko kwa ambao unaweza una watu wanakushika mkono wanakupa mahela. No. Kikubwa tu niwe na idea, niwe na Mungu. Basi. Itafahamika huko mbele, watainuka kina nani, nitapewa kina nani. Just like mambo yangu yote yamekuwa. Kikubwa tu mimi niwe na idea na niwe tayari. Na Mungu atakaponiuliza una nini cha mkononi au unaweza kufanya nini kwa wakati huo, kwa sababu kila kitu kinaanza na mwanadamu kabla ya Mungu kufanya. Wewe binafsi kwa sehemu yako. Kuna pati ya Mungu na kuna pati ya mwanadamu. Kamwe usije kutegemea Mungu atafanya kile unachotakiwa kufanya. Na wewe vile vile kamwe huwezi kufanya kile ambacho Mungu anatakiwa kufanya. Kazi yako wewe ni kuomba, Kufunga, kutafuta riziki, si ndio?
Mm.
Kubisha, kufanya nini? Mungu hawezi kubisha, yeye yuko zake mbinguni. Mungu sio wa kufunga, yeye kazi yake ni kuprovide, kurekebisha, kufanya nini, hayo ndio Mungu anafanya.
Mm.
Umeona?
Maanake unapaswa kutimiza ile ombeni nanyi mtapewa, tafuteni mta.
Yes, wewe fanya wajibu wako. Yaani wajibu wako unaokuhusu.
Yes.
Usiwaze sana. Mungu mwenyewe ameshasema usiwaze, sijui utakula nini, utafanya nini. Na mimi hivyo siwazi kwamba hii idea ila nitapata wapi.
Mm.
Kikubwa ni uwe na akili na maarifa na hiyo idea kwamba unajua nita execute hivi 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 na hivi. Unaona? Kila kitu kinaanza na utayari na kinaanza na uthubutu.
Mm.
Umeona? Wanakwambia Noah alijenga safina before the rain, si ndio?
Mm.
Ndivyo hivyo vinavyoanza. Leo hii unataka labda kusema mtu anataka kufungua labda kampuni ya usafi. Ni kweli ukipiga hesabu hiyo kampuni labda ya usafi inahitaji milioni 10.
Mhm. Mm.
Ukijiangalia huna hata milioni 10. Lakini first unaanza kwanza na idea. You have to know kampuni ya usafi inahitaji vitu gani, nitaweka watu wangapi, kama kuna kutrain watu, vitu vya usafi ni vitu gani.
Mm.
Pita sana, nenda Kariakoo tuuliza tu, okay, inahitaji mifagio.
Mm.
Nenda kajua hata mifagio shilingi ngapi. Kesho na kesho kutwa unashangaa unapata mtu akwambia wewe nikikupa milioni 5 utafanya nini?
Milioni 5 utafanya nini?
Ah, unajua bwana, hebu ndio unaanza kujikusanya. No, lakini mimi siku zote nipo tayari. Yaani nikiwa na jambo langu tayari nishafika mwisho na mimi nimerudi mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo ninachosubiri sasa ni Mungu atende.
Mm.
Na katika hiyo kuuliza na kuuliza na kuuliza ndivyo humo humo unapokutana na watu wanakwambia mtembea bure sio sana mkaa bure. Mimi napenda sana kutembea sana, yani kuzurura tu hata kama sina kazi.
Mm.
Kwa sababu nikitoka asubuhi nikaenda huko nje, siwezi kurudi na mawazo niliyokuwa nayo. Yaani sawa ni yani kweli dada nani, unaweza usirudi na hizo, lakini ukikaa ndani siku nzima ni tofauti na ukikaa nje. Utaona hichi, utaona hichi, utaona hichi, utapata idea. Umeona, utamuona mtu fulani anafanya kitu fulani. Mimi sikuwa na pesa za kufanya vitu, lakini mtu mwingine ni rafiki tu nilikuta anafanya. Nikamwambia okay, mimi naweza nikakusupport kwenye hicho. Wewe una fedha au wewe umepewa jambo lako, lakini mimi nina ile power, sio power ya nini, yani nina uwezo wa kukushika mkono kwa kutoa mawazo yangu na nini.
Mm. Push.
Kwa mwisho wa siku mtu unapomsaidia anasema ah, umenisaidia, okay, na yeye ana reciprocate, ananisaidia. Kwa it doesn't have kwamba eti uwe na fedha, si na mali, si na nini, kikubwa uwe na idea na Mungu. Na ukishajua tu hivyo ni pa kuanzia ni hapo hapo.
Mm.
Utaenda kuongea na fulani, utaenda kuongea na fulani katika kutafuta huko. Biblia inasema tafuteni. Yaani kazi yako ni kutafuta. Basi, yaani usianze kuwaza nani atanipa hii hela.
Mm.
Ah, wewe tafuta nani ambaye anaweza kukusaidia kuexecute hii plan.
Mm.
Usiwaze hela, waza hii plan na execute vipi. Unaweza usipate hela, lakini ukaenda pale let's say ndio hivyo unataka kama kampuni ya usafi. Kuna mtu ana mifagio yake aitumia, akamwambia ah, chukua tu hiyo. Tayari ni umewekeza kwenye kampuni yako. Una mifagio yako 10 umepewa bure.
Mm.
Kesho na kesho kutwa unakutana na vijana tu pale hawana ramani. Unaambia bwana, mimi na kampuni yangu naomba nichukue majina yenu. Unawachukua majina yao. Tayari wafanyakazi hao baadaye unawatunza.
Umepata.
Kesho na kesho kutwa umepita Kariakoo huko umetengeneza urafiki na watu wa vitu hapa. Urafiki tu sio lazima ni yani uwe na hela, ni urafiki tu kwamba una rafiki yako labda anauza nini tuseme.
Mm.
Labda anauza ndoo, mopa.
Anauza mopa.
Mnavyoendelea kujenga urafiki, strategic relationship tunaita. Unahitaji watu. Mungu anafanya vitu kupitia watu. Mungu hafanyi vitu kupitia pesa.
Mm.
Yaani ukielewa hilo kwamba Mungu anafanya vitu kupitia watu, huhitaji wewe pesa.
Unahitaji watu.
Unahitaji watu, na ndicho unachohitaji kwenye maisha, watu, watu, watu. Wewe ushawahi kumuona Mungu?
Mm.
Hujawahi. Ila kupitia watu, si ndio?
Hapana. Mm.
Kwa leo una huyu rafiki yako anauza mopa. Tuko tu kwenye tunafahamiana hivyo miezi miezi, kesho na kesho kutwa unaambia mimi na idea yangu, akamwambia ah, kwa sababu umekuwa rafiki yangu, ngoja nikupe, utanirudishia.
Hebu nikupe.
Ndivyo inavyokuwa. Mwisho wa siku unajikuta unao vile vitu vyote. Sofa, sio lazima vyote, lakini kwa sehemu you are ready to go.
Maanake unaweza kuanza.
Yes, that's how it is. Lakini ukisema ukae usubiri mahela, Wagogo wanasema langa magunye. Utasubiri sana.
Ah, utasubiri sana. Basi wamtumaniao Bwana ni sawa na mlima Sayuni, hawatapungukiwa kamwe na hawatapukutika kamwe.
Yes.
Wao wataongezeka zaidi na zaidi vile ambavyo wanaamini inakuwa vile vile. Kwa hiyo nirejee kile ambacho baba yetu Nabii ss Rolinga amekuwa akizungumza mara kwa mara kwamba nabii wa kwanza ni wewe.
Yes.
Kile unachojitabiria, kile unachokiamini ndicho ambacho kinatokea.
Ndio.
Yeye anachokusaidia ni kulea ile imani yako, kuhakikisha unafikia malengo yako. Lakini pia kupitia Chido, basi wale wote ambao wanajiuliza mimi nawezaje kuanza na imani, wamepata namna ya kuanza. Lakini Wale ambao wanajiuliza natoa wapi pesa ya kuanza, nao wamepata namna ya kuanza kwamba kumbe Mungu anatumia watu kupata watu kwanza, ili watu wakupe unachokitaka, alafu uanze kile unachokitaka wewe kukifanya, na ndivyo utakavyofanikisha. Kwa vitu vyote tunavyovitaka watu wanavyo. Watu utawatoa wapi? Keti madhabahuni pa Bwana, omba nasi kupitia madhabahu takatifu ya Omega. Lisikilize neno la Mungu. Chido amesema yeye akilisikia neno la Mungu analichallenge.
Mungu anasema.
Na wewe sikia neno la Mungu li challenge, utaona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Lakini pengine ukumbuke Mungu hajaribiwi. Kwa hiyo unapomjaribu Mungu uwe na mbinu, yes, nasema unapomjaribu Mungu uwe na mbinu na mikakati ya kuhakikisha haufeli na unafanikisha ndoto yako.
Lakini kuna mahali katuruhusu kumjaribu. Na ndicho alichosema.
Nikushukuru sana wewe ambaye umetutazama kuanzia mwanzo hadi mahali hapa ambapo tumefikia. Nikualike kwamba usikose mkesha wa Rehoboth ambao utafanyika siku ya Ijumaa tarehe 30, na tunaamini Mungu na wewe atakupa nafasi, atakupa mlango wa kufaa zaidi kupitia yale maono na ndoto ulizonazo umeziandika kwa muda mrefu. Naamini nawe iko siku utamiliki kile kitu ambacho umetamani kukimiliki kwa muda mrefu ama kwa muda mfupi, kwa sababu ni Mungu ambaye analitazama neno apate kulitimiza. Neno ambalo ameweka ndani ya baba yetu Nabii SS. Rolinga kwa ajili ya mkesha wa Ijumaa, hakika litathibitika kwako wewe ambaye unatafuta uchumi, wewe ambaye unatafuta afya, wewe ambaye unatafuta kila kitu chote unachokitaka kwa Mungu. Amini kwamba Mungu atakufanyia nafasi. Neno Mungu atakufanyia nafasi ni neno pana sana. Inategemea ni nafasi ipi unaitaka, nafasi gani unahitaji. Kwa katika nyanja zote ama sekta zote, Mungu akikufanyia nafasi, wewe umefanikiwa. Nikushukuru sana, wewe ni mtu wa thamani sana. Tunakupenda na baba yetu Nabii SS Rolinga anakuthamini. Mbali zaidi, Mungu ambaye ni baba yetu wa mbinguni anakuthamini. Wewe ambaye umeketi na kutazama Haleluya TV, naamini haujatoka kama ambavyo umeanza kuitazama Haleluya TV. Karibu sana. Mimi naitwa Esther Ignas, nilikuwa na mwenzangu
Joyce Chidodo.
Yes, Chidodo, una neno la mwisho la upendeleo kwa muda mfupi sana, sentensi chache za kueleweka, alafu tutakuwa tumemaliza kipindi chetu kwa namna hiyo. Kwa wale wote ambao wanakutazama wanajiuliza maswali mbalimbali, neno moja tu lenye sentensi chache linaloweza kuokoa maisha ya yule anayekutazama.
Okay, yani nachoweza tu kusema Mungu anatupenda sana kuliko tunavyodhania. Na unapoenda mbele za Mungu, kikubwa tengeneza mahusiano na Mungu ya kwako wewe na Mungu, yafanye yawe mazuri. Mimi sisemi kwamba na mahusiano mazuri na Mungu, lakini kila siku najitahidi kufanya mahusiano yangu na Mungu yawe mazuri. Ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu, ni rahisi Mungu kutenda. Mfano, wewe ukiwa na mahusiano mazuri na mtu, labda mtu wako wa karibu, ukimuomba kitu ni rahisi yeye kufanya, tofauti na kama hamna maelewano mazuri. Kwa the key point ni kutengeneza mahusiano na Mungu mazuri, lakini pia mbali na hilo kwenye maisha, kuwa na discipline, kuwa na nidhamu na kuwa na focus. Utafika unapotaka kufika.
Basi asante, tukutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa hapa Haleluya TV.